Oya sister. We sister. Oya dada. Dada. Ah. Sister vipi rafiki yangu? Nakuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na maana usikii kiziwi au dharau.
Samahani kaka, kwani hujaona nilikuwa naongea na simu?
Ndio mara tatu dada yangu. Wewe unajikuta ng'ombe tu fulani hivi ng'ombe 30, si ndio dada yangu?
Na ndio maana nikatanguliza samahani.
Na wewe upe unakudanganya nywele dada yangu, unajikuta ni ile Dar es Salaam yote umemaliza wewe ndio mpaka utudharau sisi.
Ah, basi sawa, nakusikiliza. Uko na shida gani?
Okay, hapo sasa umekuja katika pointi ni hivi. Nataka nikutoe kimaisha. Sasa nataka nikutoe kimaisha, lakini kabla tujapanga mipango yote, nataka tushike chini hapo kwa Masai yule muuza chips pale, pana chips, pana mayai, pana mishikaki, pana kuku kidali, pana soda, pana maji. Upate kwanza msosi, uingie tumboni utulie. Baada hapo niongee na wewe vizuri kabisa, nikuwekee mipango ya maisha yako ya baadaye.
Oh, samahani. Eh, hello. Habari. Jamani, mbona simu zinakuwa nyingi kila muda? Eh, tayari hela nilikuwa nishamtumia milioni 300 kwenye akaunti yake nishamtumia, lakini bado anaendelea kunisumbua mpaka sasa hivi. Bana, sikiza nikwambie. Mi kazi yangu nataka iende ikiwa imenyooka. Sitaki mchezo kabisa na masuala ya kazi yangu. Alafu na yule jamaa nilimtumia milioni 90 juzi tu hapa. Aya basi sawa bana, hamna shida. Samahani kakaangu, si unajua tena mambo ya kazi. Kwa hiyo simu zinakuwa nyingi, isitoshe na kichwa changu kinakuwa hakiko sawa kabisa. Ah, ndio nakusikiza kakaangu.
Alikuwa anaulizia kwa mjumbe yule mzee mnene mfupi kidogo, anapenda kuvaa barakoa imechanika kidogo. Hivi ni mtaa gani hivi au hivi?
Oh.
Sielewi bana. Hata mimi pia nimechanganyikiwa sielewi.
Ah, naweza kaa pale juu.
Hivi juu eh?
Yeah.
Ah, ilikuwa ni hilo tu bana.
Ah, basi sawa.
Okay, asante.
Ndamwambia mama.